Familia moja huko Gitwembe, kaunti ya Migori, inalilia haki baada ya mtoto wao kuuawa na maafisa wa GSU katika eneo la Angata Barakoi mpakani mwa kaunti ya Migori na Narok. Stephen Nchangwa mwenye umri wa miaka 26, mwanawe Wambura Gishia alipigwa risasi na kupoteza maisha alipokuwa anachunga mifugo katika mashamba ambayo imekuwa kiini cha mzozo kati ya jamii za Wakuria na Wakipsigis. Wakizungumza katika hafla ya mazishi yake, wenyeji wa Gitwembe wameelekeza kidole cha lawama kwa kamati ya bunge ya ulinzi inayoongozwa na mbunge wa Narok Mashariki Gabriel Tongoyo kwa kushindwa kuleta suluhu ya kudumu licha ya kutembelea maeneo hayo.
Bila makosa yoyote. Na tangu hapo sijaona usaidizi yote unasaidia nini. Aliuawa kama mnyama. Serikali inaweza kunisaidia hatichukue hatua.
We want a lasting solution, sio kwa sababu yoyote ile, because sisi pia ni Wakenya, sisi pia tunalipa ushuru, sisi pia tuko kwenye hii nchi, sio kwa kuitwa na mtu yoyote, ni kwa sababu tumezaliwa hapa kama watu wengine wale.
Vijana wengi tumezika, tumerudia, tumelalamika, tumerudia, lakini hadi wa leo hakuna mtu ametusikiza. Sasa kitu ambacho kimetutia huzuni zaidi ni kwamba askari ambaye anafaa kulinda raia na mali yake ndo sasa anaanza kutuua.